Kifupi, yani naweza nikasema kwamba game haikuwa upande wetu, lakini mwamuzi amechangia kutunyonga kwenye ile mechi.
Haikuwa upande wenu. Yaani unamaanisha kwamba game haikuwa.
Sasa ndio maana hata Kamara wakati anahojiwa alishakwambia kwamba kwa Mkapa ingekuwa ni game ngumu kwetu. Mutale kuna kitu ambaye katufundisha sisi mashabiki. Kwamba akatufundisha kwamba beba ili moja ili la kwetu tunataka tulipambanie, umtani wangu apigwe kipigo cha aibu. Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja cha Zanzibar na kocha Fadlu. Yaani kocha Fadlu ana hamasa zaidi kuliko mashabiki wa Zanzibar. Chanzo chochote kile au kama kuna mechi ambayo ataicheza Yanga, Simba asiingie finali mechi na Singida.
Kwenye moja kati ya watu ambao aliniambia kwamba Simba msimu anaondoka na treble akimaanisha makombe matatu, moja washaliangusha. Ndio huyu bwana Madege. Kwanza kwema?
Eh bwana fresh.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
La kwanza hilo limedondoka hilo.
Ala kwanza nimedondoka, lakini kama unafuatilia moja interview yangu bwana Chagamba, nilishakwambia kabla ya kuchezwa mechi. Mechi inapangwa tu Zanzibar, nilishakwambia. Yaani hapa asilimia kubwa na inachobakia ni kudra za Mwenyezi Mungu. Niliamini sana mechi itaenda Benjamin Mkapa, ndio pale mimi ndio ilikuwa target zangu bado zilikuwa zimemaishia pale, lakini baada ya kubadilishwa uwanja nikakwambia kabisa kwamba hapa kinachotokea surprise tu kwangu.
Ilikuwa surprise.
Yes.
Lakini mbona kama jana mpaka Karimu ameniambia jana mmeutwanga.
Yaani kweli jana tumeutwanga, jana tulichotaka kudhihirisha kwamba tulikuwa tunataka tujieuze uwanja Amani uwe kama Mkapa, lakini ni kitu ambacho kwa Mkapa utabaki kuwa kwa Mkapa, Amani itabaki kuwa kwa Amani. Yes.
Kwa hiyo kilichosababisha mkalikosa kombe jana uwanja.
Kilichosababisha nikose kombe vitu kama ambavyo havizidi vitatu au vinne.
Ndio cha kwanza.
Cha kwanza kwamba mashabiki wa Zanzibar asilimia kubwa tofauti na inapokuja swala la Dar es Salaam.
Utofauti wao.
Utofauti wao kwamba unajua mashabiki wa Zanzibar na kocha Fadlu, yaani kocha Fadlu ana hamasa zaidi kuliko mashabiki wa Zanzibar.
Ngoja, hemu hii iweke sawa. Mashabiki wa Zanzibar hawana, yani sijaelewa.
Yeah. Hawana hamasa inapokuja swala la kwamba kama ulimwangalia vizuri kocha Fadlu muda wote anahimiza mashabiki wafanyaje? Waamshe. Lakini asilimia kubwa mashabiki wa Zanzibar, kwa sababu mimi nina imani kwamba mashabiki wa Zanzibar walikuwa wengi kuliko wa bara kwenye ile mechi, lakini wao tulikuwa tunategemea watie vibe la maana zaidi kuliko ambavyo tulivyotarajia. Mimi ndio maana nimekwambia bwana Chagamba, light kwamba ile mechi ingekuwa Benjamin Mkapa, nina imani kwa vitu ambavyo tunavyofanya sisi Benjamin Mkapa, kwa psychology, kama ulimsikiza vizuri kama nani mchezaji wao wakati anahojiwa alikwambia kabisa ingekuwa Benjamin Mkapa kwamba tungepata shida sana na huenda kwamba tungeipoteza hii mechi, lakini imekuja Amani kwamba hata wao wenyewe walikuwa na confidence ambayo kusemaje, uwanja wa Amani wote ni wageni wao, hiyo kichwani imeshawaingia, na ndio maana hata walivyocheza, japo kwa tumepambana kadri ya uwezo wetu, uwezo wetu ndio uliishia pale. Yote kwa yote kwamba mimi nina imani ungekuwa Benjamin Mkapa, nina imani bwana Chagamba, mimi 100% ningekupa matokeo kwamba Simba ingebeba ubingwa kwenye ile mechi, kwa sababu hata kule kwa Amani ukitoa tu matukio ambayo madogo madogo ambayo mwamuzi ametutoa mchezoni, mimi nina imani ile kombe bado ilikuwa upande wetu vile vile.
Kwani mwamuzi amewatoaje mchezoni? Mbona mimi hapa na Karimu mnatuchanganya hapa.
Safi. Unajua bwana, watu wengi asilimia kubwa kwamba wanaangalia sana matukio ambao kwa mfano kadi nyekundu. Wengi wanaangalia sana moment kama hizo. Kwa mimi ambao naweza nikasema kwamba mpira asilimia kubwa bwana Chagamba nishakwambia kwamba mpira asilimia kubwa unachezwa kichwani. Unachezwa kichwani kwamba saikolojia yako iwe sawa. Ndio mpira ambayo ndio unapokuja hata mipango yako unaipanga inakuwa inafanyaje? Inakamilika. Kwa sababu kuna moment ambao ndogo ndogo ambayo mwamuzi ana uwezo wa kukutoa mchezoni wewe mwenyewe bila kufanyaje?
Fahamu.
Bila kufahamu kwamba ndio vitu ambavyo walivyokuwa wanavifanya yule mwamuzi. Kwamba kuna kwa mfano ule mpira ambao alioshika nani bwana Budo. Ule mpira ukija kuangalia replay kwamba kwa sisi ambao tunajua tunauangalia mpira ule ulianza kudunda chini ukaja kufuata mkono. Ukija kuangalia mkono wa Mutale, mkono alishaukunja. Kwa mpira unapotoka chini unapokuja juu moja kwa moja kwamba hajazamilia huyo mtu. Au mpira unapotoka mguuni umekuja mkononi, huyu mtu hajauzamilia. Kwamba moja kwa moja unamwachia advantage, mpira unaenda. Kwamba ile ilikuwa ni advantage ya counter kwetu, lakini mwamuzi kafanya ya kwake, faulu imekuja upande wetu. Sima nielewa vizuri. Kwa kuna moment ambazo zile ambazo anakutoa wewe mwenyewe mwamuzi mchezoni, kwamba wewe mwenyewe unafeel kwamba okay, mwamuzi sio hivyo upande wangu. Kwamba hicho mimi ndo nakuwa natamani kwamba kukiongelea. Na ndio maana mashabiki wengi wanalalamika mwamuzi hakuwa upande wetu, sio kwa ajili ya tukio sio la nini? La kadi nyekundu.
Kadi
Hapana, kadi nyekundu hatuna uhakika kwamba kadi ya njano kaitoa muda gani. Kwa sababu kipindi cha kwanza kwa mimi sijaona ile kadi kaitoa toa vipi.
alitoa kipindi cha kwanza ile. Ile kadi iliyoandikwa Kapombe ndio ilikuwa inamuhusu Kagoma ile.
Umeona? Yes.
Sasa hapo tunakuja kwenye media yetu kwamba ilikosea kwamba kuandika, tukajua kwamba Kapombe, kumbe mwamuzi akaandika Kagoma. Okay, haina shida. Hiyo hiyo kadi yenyewe ya nyekundu wakati anatoa mwamuzi, kwangu ilikuwa faulo sawa, ni faulo ambao ya kadi ya njano, maana kadi za njano ya pili maana yake inasababisha nyekundu. Moja kwa moja mtu akatoka nje. Lakini bado unaona kabisa rhythm ya timu bado inapambana.
Ndio.
Mpaka tukapata goli ambalo la offside, kwamba kifupi yani naweza nikasema kwamba game haikuwa upande wetu, lakini mwamuzi amechangia kutunyonga kwenye ile mechi.
Haikuwa upande wenu. Yaani unamaanisha kwamba game haikuwa upande wenu, lakini pia mwamuzi amechangia.
Yes, yani kwamba kila yani mpira unachezwa kichwani. Yani mpira, yani kwa Mkapa, labda nikwambie kitu, watu wengi wanakuja kwa Mkapa wanakufa, sio kwa sababu Simba anauloga ule uwanja, hapana. Ila kuna vitu ambavyo vinakufili mwenyewe kichwani, unajua hapa sio sehemu salama kwangu. Mfano mechi na Al Masry kwamba niliongoza goli 2, lakini inapokuja swala la Benjamin Mkapa walivyofika watu vitisho tu tumewamwagia chumvi. Sio, umeelewa vizuri, mtu anamwaga chumvi tu yani ili kukutisha, mtu anakuwekea njiwa tu kwenye gari yako. Uelewe, sio, unaelewa vizuri? Yani vitu kama hivyo. Yani hivyo vitu sasa viko bara. Yani ule nini vimbwanga vimbwanga vile viko bara. Zanzibar hakuna hivi vitu. Kwamba mgeni hata akija Zanzibar anafeel mimi niko kama nyumbani. Sio, umeelewa vizuri? Lakini unapokuja swala la Benjamin Mkapa kwamba kuna vitu ambao sisi watoto wa mjini tunavifanya ambao vinakutoa wewe mwenyewe tu mchezoni. Mtu anaangalia chumvi, mtu anapita nje, kwa wewe mwenyewe tu I said niko ingia hapa sasa msando. Maana hata Kamara wakati anahojiwa alishakwambia kwamba kwa Mkapa ingekuwa ni game ngumu kwetu. Yes.
Malengo yamebaki ya makombe mawili sasa. CRDB na NBC.
Yeah, malengo yamebaki mawili, CRDB pamoja na NBC. Lakini na NBC si ya Simba. NBC ya bingwa Simba.
Bingwa Simba kivipi?
Bingwa Simba. Sasa mwenzangu siachezi.
Wewe ndio utashinda hizi mechi kwanza?
Mimi hata nisiposhinda hizi mechi bado Simba bingwa. Anakata point 18.
18.
Si aingie uwanjani? Au anakuja?
Kama anakuchezea akili je?
Sasa kwa okay, nipe kodi sasa. Kama anakuja tunaomba tuungane. Tujuane, tuutwange.
Mlitwange.
Kama aje point 18 ikikatwa, mimi hata kama nikipoteza nikishinda mechi zangu mimi si bingwa mimi. Hakuna kitu kingine zaidi hapo.
Hakipo.
Maana yake moja kwa moja ni BC bingwa Simba.
Na CRDB anakusubiri pia.
CRDB ananisubiri huyu. Nikwambie kitu kimoja Chagamba. Unajua CRDB anatamani sana kujitoa mpinzani wangu. Anatamani sana kujitoa mpinzani wangu.
Kwa nini?
Yaani kwa sasa yupo lazi atafute chanzo chochote kile. Au kama kuna mechi ambayo ataicheza Yanga, Simba asiingie finali mechi na Singida. Kama Yanga kuna mechi ataicheza kuliko mechi zote, mechi ya Simba na Singida ya nusu finali kwenda finali ya Simba.
Kwa nini?
Hamtamani huyu mtu kwenda finali.
Yaani Yanga atamani kukutana na Simba.
Hatamani kukuta. Unajua nikwambie kitu Chagamba, unajua asilimia kubwa watu wanajua watu wanaongea mdomoni. Sasa hivi hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anayetamani kukutana aliye Mpanzu.
Sema ukweli.
Mimi nakwambia Chagamba, hakuna mchezaji haina yeyote kwa sasa. Ukija kuangalia sasa hivi timu yao ishaanza kubomoka, unajua. Elewa vizuri kwamba ukija kuangalia sasa hivi akili ya mshabiki wote wa Yanga akija kuangalia ambayo muhimili wa timu yao umeondoka, huyu mtu hawezi tena kurudi kwenye fainali.
Ukimaanisha Stephane Aziz Ki.
Yanga ndo roho yao iko pale. Yaani yule jamaa ana uwezo hata kama kwenye mechi ambayo kapotea, lakini yule mtu moment yake moja anaweza kaigeuza kwa half chance ikawa chance, mechi imeishia hapo. Sasa huyu mtu hayupo. Alafu wenzio wametoka kucheza fainali, wana machungu ya kupoteza fainali kupitia mwamuzi ndo kawaua. Alafu wewe umejipendekeza mbele yao, unategemea nini?
Kwa kuna maafa.
Chagamba, chukua hii nakwambia ndugu yangu. Hizi hasira ambazo tulizotoka fainali, tumetolewa fainali kwa figisu. Mimi nina imani hiyo.
Kwa figisu.
Kwa figisu, sio kwa ubora, kwa figisu. Kuna mtu ataenda kuanguka kipigo kibaya sana kwenye nchi hii.
Ukimaanisha Yanga sasa.
Ni huyo huyo. Mimi nakwambia Chagamba, hiyo chukua. Ni huyu huyu ndugu yangu.
Ni huyo.
Huyu huyu ndugu yangu. Sikanikimbia kwenye NBC. Tutakutana kwenye fainali. Mimi vikombe viwili vya kwangu.
Naoji.
Sio, unanielewa Chagamba? Tukirudi kwamba asilimia kubwa kwamba tukirudi kwenye malengo ya timu yangu, asilimia kubwa kwamba mimi nina imani kwa sababu bado vikombe viwili. Ila hivi vikombe viwili nina imani nachukua Chagamba.
Wewe una imani kabisa kwamba mimi unabeba.
Asilimia 99 moja tumwachie Mwenyezi Mungu. Yaani hii pointi tumwachie Mwenyezi Mungu. Asilimia 99 mimi bingwa.
Kwa kwenye tatu ama mawili unabeba. Na likiondoka la vile zaidi lobaki naondoka nawe.
Mawili ya kwangu. Kwa sababu moja tayari, yani asilimia 100, asilimia 100 tayari. Ambayo ni NBC kwamba mimi tayari nishachukua.
Si achezi?
Sasa chezi sasa mtu kama uchezo, si unaokota tu ubingwa.
Hii.
Sasa kuna nini sasa ndugu yangu?
Kwa ubingwa wa NBC ni kuokota.
Ubingwa ni sina okota kaka. Ila ubingwa nani wa CRDB nitapambana naye.
Hatamani kukutana na wewe.
Atamani kukutana na mimi. Na akikutana na mimi kaisha.
Jana man of the match ungempa nani kama sio Joshua Mutale, ungempa nani?
Ni huyo huyo kaka. Joshua Mutale, yes, kwa sasa unajua Joshua Mutale kuna kitu ambaye katufundisha sisi mashabiki.
Joshua Mutale.
Kwamba akatufundisha kwamba sawa ni mshabiki hana uvumilivu kote hata duniani tunaona. Mshabiki hana uvumilivu wa kumvumilia mchezaji. Lakini Joshua Mutale kuna kitu kwa hizi hatua za mwisho wa kuelekea ligi kuisha ama michuano mbalimbali kutamatika, kwamba katufundisha kitu mashabiki kwamba tuweze kumvumilia mchezaji kwa hali ya aina yoyote kulingana alikotoka na anapokuja. Anapokuja hapa anatarajia apate vitu tofauti tofauti ili again nini moment ya hali ya hewa. Kwamba yule mtu akaja akaingia taratibu kwenye mfumo wa mwalimu, akaingia taratibu kwenye hali ya hewa, mazingira ya Kitanzania, kwa sababu yule mtu ni mgeni. Kwa moja kwa moja hivi vitu akaja kwa sasa hivi sasa ameshaanza sasa kuonyesha ule ubora wake wa Joshua Mutale. Kwa sasa hivi sasa asilimia kubwa ukiangalia sasa Mutale na Mpanzu, yani kuna ubora sasa unaenda kufanana. Kama uangalia vizuri sasa hivi Mutale, yani ubora wa Mutale na Mpanzu sasa hivi unaenda kufanana. Mimi hakuna, ni kweli mchezaji wangu, lakini nina imani hatutendei haki kwenye aina ya uchezaji wake. Sawa, Kibu Dennis namuongelea.
Nani? Hawatendei haki.
Hatutendei haki aina ya uchezaji wake. Mimi kila siku nasemaga hapa, Kibu Dennis kweli ni mchezaji, lakini sio mchezaji ambaye kusema akupe mafanikio Simba Sports. Ni mchezaji kweli, lakini sio mchezaji ambao ule wa kusema sasa huyu hanipe kitu. Nina imani anacheza Simba kulingana ile nafasi, hamna mtu ambao aliokuja kuleta usahihi. Sasa hivi unamuona Mutale anavyoenda. Mechi ya kwanza tayari kashaanzia nje. Nakwambia Chagamba, Kibu nafasi hana kwenye ile timu tena.
Ndio imeisha hiyo.
Ndio imeisha kaka. Otherwise apate injury. Lakini baada ya pale kwa kile alichokionyesha, kwa sababu na hapa kumbukumbu ambayo ilikuwa ndogo kidogo, Joshua Mutale manze mechi kwenye mechi kubwa sio hii tu. Si unanielewa vizuri? Manze mechi nani Joshua Mutale mechi kubwa sio hii tu. Alishai kufanya hivyo kitu kama timu ya taifa ya vijana ya Zambia. Alifanya hivyo, alikuwa kwenye mechi ya umuhimu akaja akawa manze mechi ni yeye. Na leo jana ile umeona manze mechi kwa huyu mtu naye kwenye mechi kubwa ana uwezo wa kutoa maamuzi yoyote ambayo anaweza kunufaisha timu.
Neno lako la mwisho watu wanakuangalia.
Neno langu la mwisho, mashabiki wa Simba, asilimia kubwa kwamba wachezaji hatuwadai pamoja na viongozi. Wamemaliza vizuri, wamejiandaa vizuri kwamba kila kitu kwetu sisi tunaamini, na ndio maana leo hata ukimhoji mshabiki yoyote wa Simba, mshabiki yoyote wa Simba, hakuna mshabiki ambaye anayemlaumu mchezaji, kiongozi wala benchi la ufundi. Kila mtu kacheza kwenye gemu yake, ila tunaamini maamuzi ambayo ya kafu pamoja na vitu ambavyo mbalimbali ikiwemo uwanja umeweza kutukosti kwenye mechi kama hizi, lakini moja kwa moja kwamba tuendelee kufocus baya makombe yalobakia. Nina imani ama ili kombe moja ili la kwetu, kwa sababu moja tushabeba, ili moja ili la kwetu tunataka tulipambanie, umtani wangu apigwe kipigo cha aibu. Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, muda mrefu sana watani zetu walikuwa benchi. Kwa sasa hivi na imani hata ulivyomhoji Bwana Karimu, asilimia kubwa umeona jinsi alivyokuwa na confidence wakati Simba kakosa ubingwa. Tofauti na hapo awali wakati unamuhoji Bwana Karimu anakupa vitu lakini bado hana imani ile ambayo kusema ni hana furaha. Na ndio maana nilikwambia hapo awali kwamba Yanga ana uwezo wa kushinda hata goli 10, lakini ile Simba kitendo cha kuingia fainali na anamjua Simba akiwa uwanja wa Taifa ama Tanzania anakuwa mtu aina gani. Kila mtu alikuwa anaamini hata zile goli mbili za Berkane zina uwezo wa kurudi. Na ndio maana hata ukimhoji mshabiki wa Yanga kabla ya ile mechi alikuwa anakuambia kabisa kwamba hii mechi bado haijaisha kulingana na nini rekodi ya Simba. Lakini moja kwa moja nirudi kwenye pointi ya msingi ambayo ya kuongelea kwamba viongozi wangu si wadai. Hapa wametuwezesha, haya ni moja ya mafanikio. Wametupa mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi yani hata tukikaa na mashabiki wa Yanga tunaongea lugha moja. Ile neno nusu finali, si finali, robo finali. Sasa hivi usisikii hizo vitu. Kwamba sasa hivi mimi finali, mimi nimeishia robo, ambaye mimi nina robo nyingi kuliko wewe. Finali yako nishakulipia. Kama medali nishachukua, lakini target yangu mimi ilikuwa sio medali. Kwa sababu mimi sina ushamba kwa kushaurikia medali. Medali mimi nishachukua tokea 93.
Wewe unayo.
Medali zipo tokea 93. Yaani zipo kabatini tokea 9. Mimi nilikuwa natamani ile kombe nilichukue nimwambie mtani wangu aende akafungue kwenye makabati yake aangalie kombe gani hakuna. Ila kwa bahati mbaya maamuzi hayajakuwa upande wangu, nikalikosa ile kombe.
Yote kwa yote nawapongeza uongozi wangu.